Huko Kibirichia huko tumeambiwa huko Kithirune, tukaambiwa ati siku hizi ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Mnasikia hiyo? Mnasikia hiyo kesi? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, si tupunguze kwanza gharama ya maisha? Ndio tumesema ile bei ya shilingi 6,000 ya mbolea tutateremsha mpaka 2,500. Tunataka tumsaidie mkulima, mkulima azalishe chakula ya kutosha, kila mkulima aongeze mapato yake, kama ni mapato ya ndizi, ya mahindi, ya chai, ya kahawa, ya maziwa, tupunguze gharama ili kila mkulima apate mapato zaidi, ili kilimo tutumie iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tunaelewana? Na tumesema tutaondoa wale brokers na wale makatel, ndio kila mkulima apate bei ya sawasawa ya mazao yake. Na jambo la pili, watuzalishie chakula ya kutosha, tupate chakula kwa bei nafuu, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja? Mnajua shida kubwa ya Kenya ni hawa watu kina kitendawili hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti, wanasikia kulala njaa kwa redio, wanatazama kulala njaa kwa ma-TV. Hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hata saa hii tunaongea bei ya unga imepanda, hawaelewi tunaongea nini. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kibirichia, 2018 si mimi nilikuwa nasaidia Uhuru kutoka 2013 mpaka 2018, akaleta ile mtu ya kitendawili. Wakati nilimwacha Uhuru Kenyatta 2018, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Akashikana na huyu kitendawili, bei saa hii ya unga imefika shilingi 200 karibu na 50. Huyu kitendawili ameharibu serikali yetu, hajaharibu? Amekoroga serikali yetu, hajakoroga? Kitendawili akwende asiende? Kitendawili aende asiende? Ameharibu serikali yetu, hajaharibu? Sasa nyinyi, kitendawili saa hii amefikisha bei ya unga shilingi 250. Akipata nafasi ya uongozi, si unga itafika shilingi 500? Mnataka kitendawili atembee ama asitembee? Aende nyumbani. Jambo la pili, tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo bwana, ni jukumu letu tukusaidie kazi yako ikue kubwa. Ama namna gani? Mumesikia hawa watu wa kuzimia ati wanasema hawa watu wa bodaboda ati ni wakora, ati anasema mama mboga ati ni takataka, ati anasema yule anauza mtumba ati anauza nguo ya maiti. Si hawa watu wako na madharau sana? Si wako na madharau sana? Na hii ndio mwaka tutakomesha madharau Kenya hii. Tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Nyinyi mnanielewa? Si hata mama mboga analipa ushuru? Si hata mtu ya bodaboda analipa ushuru? Si hata mama wa kiosk hapa analipa ushuru? Si sisi wote tunalipa ushuru? Kwani tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga iko makosa? Ai, watu wakwende kabisa, waache historia hiyo mingi. Ama ni aje my friends? Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumesema ni lazima tupange ajira ya hawa vijana wetu. Tumeongea mambo ya ajira na vijana miaka nenda miaka rudi. Ndio mumeona kwa manifesto yetu tumesema tunaweka mambo ya textile industry, mambo ya leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kibirichia, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusiwapangie ajira, si tutawapoteza hawa watoto? Ndio mimi natangaza hapa kusema kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, mwaka huu Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Na jambo la nne, tumesema wananchi wengi bado wanahangaika na mambo ya matibabu hospitalini. Wananchi wengi wanauza mali yao, wengi wanauza mifugo yao, wengi wanauza mali yao kwa sababu ya malipo ya hospitali. Ndio tumesema mwaka huu tunaweka bima ya afya ambayo itaunganisha kila Mkenya. Ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutakubaliana watu wa Buuri? Hebu nione wala wanasema tunakubaliana. Mwisho. Sasa mimi niko na maswali mawili peke yake kwenu. Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Mbili. Swali ya kwanza. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Na tupange biashara yenu. Na tupange kilimo tuondoe njaa. Tupange uchumi. Wale wa uchumi nione wale wanasema uchumi. Haya. Swali namba 2. Niko na swali ya pili. Hiyo mmepita mtihani. Swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Namba 2. Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu. Tunapanga na wale wanajulikana, kampuni kubwa, wabwenyenye, ati wakishafaidika ita trickle down kidogo, itafikia nyinyi siku moja. Mumengojea miaka 50 ya uhuru, haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema hiyo trickle down economic model does not work. Ninyi mnataka tuendelee kupanga na juu ama tupindue tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Mnasema tubadilishe tuanze na chini. Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini, ndio tupande pamoja, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Aki nyinyi watu mko chonjo sana. Haya, niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Swali moja peke yake. Sasa nyinyi watu wa Buuri, niwaulize. Si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili? Ule bwana risasi moja. Si mnajua? Unajua nashindana na yeye. Sasa nyinyi mkiona hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ya Kenya, wacha tuongee ya Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais hapa Meru, nimekuja hapa mara nyingi. Si hii barabara ya Kibirichia tumejenga na kilomita ingine 500 hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Si mulikuwa na stima watu 45,000? Si saa hii imefika 170,000? Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu hapa Meru haikukuwa na ICU. Tumeweka milioni 500, muko na ICU, radiology, renal unit. Ni kweli ama si kweli? Hapa mlikuwa na college 4, sasa tumejenga college zingine 5 ya watoto wenu ya TTI. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Meru iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Barabara amejenga, hospitali ameshughulika, sitima anajua, hata sadaka peke yake kanisani amelete. Sasa mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mumesema nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla kazi yake mmeona? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Pesa mgoni sio? Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Mutatupatia gavana huyo Mithika Linturi jameni. Huyo Mithika Linturi anatosha ama hatoshi? Ati King'ang'i anatuambia ati twende tupigie mtu ambaye hana kazi. Eh? Kwani King'ang'i ametupima sisi ni watu hatuna akili? Ati twende tupigie mtu ya kitendawili? Kama King'ang'i anataka kitendawili, si atatembea na yeye? Mutatupatia huyo Linturi awe gavana jameni? Wapi kura ya Mithika Linturi? Na huyu Kathuri Murungi, huyu Kathuri Murungi anatosha kuwa seneta ama hatoshi kuwa seneta? Wapi kura ya Kathuri Murungi? Wapi kura ya Kathuri Murungi? Na huyu MCA wetu anaitwa nani? Huyu Mwirigi, huyu Mwirigi MCA anatosha ama hatoshi? Mwirigi MCA anatosha ama hatoshi? Na mjumbe wetu Mheshimiwa Lendekere, wapi nduru ya Lendekere? Wapi nduru ya Mwiridhania? Wapi nduru ya Mugambi? Hebu nione kura ya Lendekere jameni, kura ya Lendekere, kura ya Lendekere. Wacha mimi niwaambie, wacha mimi niwaambie watu wa Buuri, huyu muungwana Mwiridhania huyu Lendekere huyu.